Na tunasema nukta ya 13 ambapo kwa siku hii ya leo biidhnillahi tabaraka wa taala itakuwa takomea katika nukta hiyo ya 13 ya njozi ya kumwota mwanamke, na tutakuja kukutana kwa njozi nyingine tena ya mwanamke kuendeleza mwendelezo wake biidhnillahi subhanahu wa taala. Anasema kumuota mwanamke, anasema mtu anapolala kisha akamuota mwanamke kuwa mwanamke wake kambeba, yani wewe mwanamke wako ndiye aliyekubeba wewe, basi njozi hiyo inajulisha haya yafuatayo, kwa maana kwamba utapatwa na aibu au utapatwa na utajiri. Utapatwa na aibu au utapatwa na utajiri. Na hizi tafsiri mbili zilizokuja hapa, maana yake zitakuja kutongolewa au kufasirika vizuri kwa yale matendo yatakayoendelea baada ya kumwona mwanamke huyu amekubeba, kisha baada ya kubebwa ikawaje. Ndipo hapo tutakuja kupambanua namna gani inavyokwenda kwa hurma na utukufu wake subhanahu wa ta'ala. Inshallah, ndugu zanguni, nipende kukwambia kwamba narudia tena njozi yako.